Watu wanatamani maisha fulani hivi kwenye mahusiano, na wasipoyapata yale maisha basi wanaangukia pengine anaenda sehemu nyingine. Unamkuta mtu ana mahusiano huku na huku, yaani mtu mmoja ana mahusiano sehemu mbili hata tatu, ana mtu huyu, ana mtu mwingine. Hii ni kutokana na kwamba haridhiki, anaishi kwa kupima upepo, nani ni muoe, nani niwe naye kwenye mahusiano yangu ya maisha. Anajaribu kuangalia wapi ni pazuri zaidi, na anajikuta mwisho wa siku yupo njia panda katika mahusiano yake. Mwisho wa siku anajikuta akishindwa kabisa kuishi kwenye msimamo mzuri wa mahusiano. Na watu wa design hii mara nyingi sana wanajikuta wakiambulia maumivu. Tunasema mshika mawili moja humponyoka, na unaweza ukavikosa vyote pia. Ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kwenye mahusiano kama kuridhika. Wapo watu wanakutana na watu ambao sahihi kabisa maishani mwao, lakini kutokana na tamaa zao wanajikuta wamewapoteza, na matokeo yake wanajikuta kwenye majuto makali sana. Yaani mtu utakuta amempata mwanamke au mwanaume sahihi kabisa wa maisha yake, lakini tamaa inakuja inamponza, anajikuta anampoteza mtu ambaye ni muhimu kabisa kwenye maisha yake. Na muda mwingine unaweza ukajikuta kama unajipa laana ya maisha, unaachana na mtu fulani, mwisho wa siku hufanikiwi, hupigi hatua, tangu alivyokuacha ni vile vile, na mwisho wa siku unajikuta labda ndo kwanza unazidi kushuka. Wapo wanaojilaumu kwamba pengine wasingefanya makosa ya kuendekeza tamaa pindi ambapo wanawapoteza wale watu wao muhimu. Kuna mtu alikuwa kwenye njia sahihi, lakini baadaye anakuja anajutia. Huenda unanisikiliza ulikuwa ni mtu sahihi sana, umejaribu kufanya kila linalowezekana kwa kufanya uwe sehemu sahihi, lakini mwisho wa siku unajikuta unadondoka. Sasa mtu anayedondoka kwa staili hii, mtu anayedondoka kwa staili hii, mimi nakwambia kitu kimoja, huna haja ya kugombana naye. Huenda ulimpenda sana mtu alafu mwisho wa siku akaja akakuacha kwa sababu ya tamaa zake. Usigombane naye, wewe mwache aende huko alikoenda, na zaidi ya yote muombe tu aishi maisha marefu, ili sasa wewe utakapokutana na mtu sahihi ambaye ataitambua thamani yako, awe shuhuda wa hilo. Sina maana ya kwamba umlaani, hapana, lakini kitendo cha yeye kukushuhudia wewe unaishi vizuri katika mahusiano yako mapya, mimi naamini kitampa somo kubwa sana. Atajifunza na kuelewa ya kwamba maisha hayapaswi hata siku moja kuyachukulia poa. Unaposhikwa, shikana. Unajua maisha ni kama game hivi, ni kama mchezo. Unakuwa watoto wa mjini wasema maisha ni kama vile unayalia timing. Ukiweza kuyawin maisha utafanikiwa. Ogopa sana maisha yakakuwini wewe. Kwa hiyo furaha ya mahusiano ni kukutana na mtu ambaye anakujali, mtu ambaye anakupenda, mtu ambaye anakuthamini, mtu ambaye anajua umuhimu wako. Mengine yote ni furaha tu za muda mfupi. Niamini mimi, Yaani starehe za muda mfupi mfupi zisikutoe ufahamu na ukajikuta kwenye majuto makali sana hapo baadaye kwa kumwacha mtu ambaye alikuwa anakupenda sana. Ukipata mtu ambaye anakujali, anakupenda na kuthamini, anayejua umuhimu wako, achana na vistarehe vya muda mfupi. Uliye naye, mimi nataka nikwambie, uliye naye sasa hivi ni bora sana kuliko unayetaka kwenda kuwa naye. Narudia, uliye naye kwenye mahusiano sasa hivi ni bora sana kuliko unayetaka kwenda kuwa naye. Uliye naye sasa hivi ni rahisi zaidi kumrekebisha sababu mnajuana kuliko yule ambaye unataka kwenda kuanzisha mahusiano mapya. Kwa kumalizia nikwambie, unapotaka kwenda kuanzisha mahusiano mapya, yule mtu mpya atakusumbua tu. Kinachotakiwa umuheshimu mtu ambaye anayekuheshimu, mpende anayekupenda, mthamini mtu ambaye anakuthamini. Nimemaliza, nisije nikaongea sana nikajikuta muda unazidi kwenda.